Mashabiki kapiga mwingi. Yaani yule ali ugali na sukari blaza. Yaani ukisikia mchezaji ambaye ali ugali na sukari ndio yule pale. Mchezaji wao anayekula ugali na sukari umemwona leo alichokifanya. Umeelewa? Sisi tuna wachezaji, achana na Simba. Sisi tuna wachezaji blaza. Yaani wachezaji wa hali ya juu, kalia hali ya juu blaza. Na hatuongei si kwenye mtandao. Umeelewa? Alafu sisi hatuchezi kitchen party. Umeelewa blaza? Kwamba eti twende bichi tubandike matangazo kwenye magari sijui na nini, sisi kwa Mkapa tunachafua hali ya hewa kama tulivyochafua.
Lakini kuna muda kama mlinyamaza hivi.
Iishe mpaka ishe, nishakwambia. Iishe mpaka ishe. Wao wanasema uwanja wameuchangia Bunju, kuna nini pale, kuna kiti. Kwa nini wasiende kutengeneza Bunju kwao? Hawajachangia kitu blaza.
Lakini wametengeneza kwa Mkapa ili wacheze.
Uwanja wa Mkapa. Uwanja serikali sio wao, waende Bunju kwenye poli lao lenye nyoka blaza. Sio waje hapa. Umeelewa? Tunaambia hivyo. Umeelewa? Halafu wanakwambiaje yule Mwarabu tutakutana naye, na kweli Mwarabu tuko naye kwenye makundi, napiga nje ndani kwa mpira wao ule. Sio mimi, sio wao. Mimi sina mchezaji anaitwa Onana. Umeelewa? Mimi na Bakome na Siziki. Amepiga chuma ngapi leo? Amepiga tatu. Anakula ugali na sukari kapiga ngapi?
Moja.
Kafunga goli? Kama kafunga goli hajachukua 100,000 hii hapa. Hajafunga hata goli na hajasumbua. Kwa hiyo sisi Simba tuige sisi. Wakati tunasajili wao wanazurura.
Bwana Young Africans, Azam FC ni kama uwanja wenu wa uwani, yani mwembe wenu wa uwani, mnatikisa point 3 tu mnachukua.
Na ndio maana walihama kiwanja, ingekuwa kule tungewapiga 5 kwao. Ule ndio uwanja wetu. Huo hapa tumekaribishwa tu. Mimi nakwambia ukweli. Yaani tungeenda Chamanzi 5.
Hapa kama mko ugenini.
Wamepunguza magoli, wamekuja hapa. Ndio maana mechi imerushwa rushwa na walijua kinachotakiwa kufanyika.
Kwa hiyo wanawaogopa kwenye kiwanja chao.
Yaani wale wanatuogopa, wana wachezaji wa kwetu masinichi wako mle mle, lazima tuwafunge tu.
Bwana Lugambo, inakuwaje?
Ah, safi bwana.
Dakika 90 nganga wanarudisha, nganga penalti, nganga mtu kapiga titriki. Mwisho wa siku mchezo umeisha, Yanga katoka na alama 3 na mabao 3, Azam kakosa kitu kapata bao 2. Tathmini yako ndani ya dakika 90 unaionaje?
Tathmini yangu mimi kwa mchezo wa leo ni kwamba makocha wote wawili kwanza niwapongeze, Dabo na Gamondi. Wote hamna alikuwa anamvizia mwenzie. Bwana, makocha wote wawili wameweka mbinu mezani, wamesema bwana atakayezembea leo anaondoka na kilio. Kwa hiyo ndio maana mchezo ulianza kwa kasi sana. Tumeona Gamondi dakika ya 8 atakuwa ashapata goli kupitia Aziz Ki, na vile vile ndani ya dakika 20 za kwanza tayari kwa 1-1. Azam nao walikuwa wako makini na wako hawachezi kwa pressure wala hawayumbishwi na vile Yanga na mashabiki wao wanavyowabeza pale kiwanjani. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza mchezo wao kwa umakini sana, wakijua kwamba ukiruhusu mtu akufunge mapema. Azam alikuwa anafikiri hicho kitu, kiruhusu mtu akufunge mapema na pressure yake kakuingia. Kuna hatihati ukala goli nyingi. Ameona hicho kitu kwa Elmerek, ameona hicho kitu kwa KMC, amekiona Yanga anavyokufanya. Kwa hiyo ili uzuie ile kudhalilishwa, lazima na wewe uonyeshe ubavu wako, uonyeshe nguvu zako, na ndio maana kwa piga nikupige. Azam akafanikiwa kutangulia kwa kuongoza 2-1, ila sasa Yanga akatumia makosa ya Azam vizuri na akasawazisha kwa 2-2 na vile vile akafanikiwa kupata goli la tatu ndani ya dakika chache tu kwa mchezaji wao Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni mechi kubwa na aina yake.
Na mchezo umeamuliwa hasa na mbinu za walimu, uwezo wa wachezaji.
Mchezo umeamuliwa kwa uwezo wa wachezaji, haswa haswa kwa mechi kwa upande wa Yanga. Yanga kabisa walikuwa wanacheza mchezo vizuri kabisa, ila maamuzi yao yote, naongelea yani furaha yao yote ilishikiliwa na Aziz Ki. Yeye alikuwa ana uthubutu kwa bana, mimi nikipata nikiona goli naweka, na ndio alichokuwa anafanya. Ule ni ujasiri wa hali ya juu, sio kwamba kwa sababu tu yeye alikuwa ni striker unaweza kusema striker yote anafanya hivyo, hapana. Ila ule ni ujasiri wa hali ya juu na uhakika wanachokifanya kwa bana, mimi nikipiga pale goli. Kwa hiyo ndio hicho kitu kwa anawapa Aziz Ki kwa timu yake Young African. Na vile vile Azam bwana walibebwa na wachezaji hawa watatu, naweza nikasema Lusajo Mwaikenda beki wa Azam, Cheikh Sidibe na vile vile na Gibril Sillah. Hawa wachezaji wamebeba Azam vizuri. Tumeona Prince Dube naye alikuwa na game nzuri, sema alikuwa na on and off. Sema kwa upande wa Lusajo Mwaikenda bwana, pale nyuma Azam ana watu. Kwa hiyo Lusajo Mwaikenda pale matatizo yote yamekwisha. Na vile vile ukicheki Sidibe naye yuko vizuri sana. Ukiangalia anatumia mipira vizuri sana ile ya dead balls. Ukiona pale kuna foul moja litandika bwana bila kuwa na ubora wa Djigui Diarra, ile ilikuwa chuma. Kwa hiyo ukiangalia Azam nao wamebebwa na wachezaji hawa ambao walikuwa solid kwa mchezo mzima na wamejitahidi kufanya hata hii mechi iwe nzuri kidogo, kwa sababu kama wachezaji hawa naongelea kama wachezaji hawa wasingekuwa vizuri, Basi leo Azam angezalilika kiukweli, kwa sababu umeona Yanga wenyewe amekosa magoli mengi kwa sababu ya uzembe wa hapa na pale tu.
Kwa nini kidogo?
Mzize naye amekosa magoli mengi, Morocco naye kuna pasi moja alishindwa kuweka vizuri pale kwa ndo chance ya mwisho kabisa. Kwa hiyo Azam walivyokuwa solid kwenye mipango yao ya mwalimu wao Yusuf Dabo na wachezaji wao walivyowabeba, bwana, hii moja kati ya dabi kali sana msimu huu.
Feisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest.
Niseme nini?
Performance yake.
Performance bwana Feisal, siwezi nikasema ilikuwa nzuri sana, ila kiukweli amejitahidi kucheza kama ilivyotakiwa, sema ameshindwa kuipa mafanikio timu yake. Kwa hiyo kiukweli Azam walikuwa na muhitaji mtu kama Feisal, ni ukweli, na tumeona chances anazotengeneza akiwa kiwanjani, tumeona jinsi anavyoweza kutumika kutengeneza opportunity mbalimbali, kwa mfano kutafuta fouls, ya mambo ya Feisal tokea akiwa Yanga, technique zake inaweza kufanya umwangushe kwenye maeneo ya hatari na ikaleta balaa kwenye mchezo, na vile vile kupenetrate zile pasi kwenda nyuma ya mabeki, nao mambo alikuwa anayafanya. Sema tu kwa leo Feisal hakuibeba sana timu yake, na tumeona kuna chances kadhaa Feisal alitakiwa afanye yale mambo yake ambayo ndo yanamtambulisha kama Zanzibar's finest, yale mashuti ya mbali, sema hakupata hizo opportunity, na kuna moja alipata, sema kupiga vizuri. Kwa hiyo Feisal ni mchezaji mzuri, sema naona bado yupo ana gain momentum pale Azam.